Michael Warutere kutoka Riara Springs Academy, ambayo ni sehemu ya Riara Group of Schools, alikuwa mtahiniwa bora wa mitihani ya KCPE mwaka 2023. Akizungumza na Simulizi Media, Warutere alifichua kuwa angependa kuwa mhandisi wa programu baada ya kumaliza shule ya upili ili aweze kusaidia nchi katika kutatua baadhi ya changamoto zinazojitokeza. Hasa alieleza kuwa shauku yake ya kuwa mhandisi wa programu ilikuwa kusaidia wakulima wa Kenya kutumia teknolojia kuboresha uzalishaji wao wa kilimo. Nikinukuu, "Kwa kweli namshukuru Mungu kwa alama alizonipa. Napenda kuwashukuru wazazi na walimu wetu kwa kutushika mkono na kutusaidia kufaulu," alisema. Nazidi kunukuu na kusema hivi, "Ningependa kuhudhuria shule ya upili ya Mang'u. Natumai nikiwa na alama hizi nitapata nafasi katika shule hiyo." Akizungumza na vyombo vya habari vya Simulizi, John Murithi, mkuu wa shule ya msingi ya Riara Springs, alieleza kuwa alifurahishwa na utendakazi ambao taasisi hiyo ilichapisha katika mitihani ya KCPE ya 2023. Nikirejelea akaunti ya kenyans.co.ke, waliweza kuchapisha hivi: "Michael Muturi Warutere from Riara Springs Academy emerges top candidate in this year's KCPE examination with 428 marks." Sisi kama wanasimulizi tunampa pongezi Michael Muturi kwa alama alizopata na kuweza kushikilia nafasi bora nchini. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, wasia wako kwa Michael Warutere ni upi? Nijuze kupitia comment section, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.